Shabiki wa Young Africans hapa. Mzee wa Kilinge, upo vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu, niko Alhamdulillah rabbil alamin.
Mambo yanaenda. Bila shaka yoyote.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumemaliza sikukuu na leo tu watu tupo kwenye sita, tunapunga upepo huku Posta. Leta habari.
Bana, wewe ukiwa kama mshabiki wa Young Africans, kuna taarifa zinaeleza kwamba huenda Pedro asile Pasaka hapa Dar es Salaam Tanzania. Wewe ukimtazama Pedro ni kweli ana deserve kuondoka?
Leo Jumaa ngapi?
Leo Eh.
Jumatatu eh? Wewe inatakiwa leo jua likizama aondoke.
Eh?
Inatakiwa jua likizama tu aondoke.
Bana bana.
Airport pale Mwalimu Nyerere asiende Terminal 3. Aende ile kule ya Mwalimu Nyerere ile aondoke.
Nini ambacho unataka mapema hii kocha Pedro? Uone kama wengi wanasema amechukuliwa kama mbuzi wa kafara.
Kwanza tunaongea kwa upande wa kocha sasa. Sawa. Afu huku upande mwingine tutakuja. Kwa upande wa kocha kikosi kakikuta. Unaambia mwanajeshi mzuri anayepigana vita ikiwa imetawala. Umeelewa? Ndio mwanajeshi mzuri. Unaweza kuclaw, unaweza ukaloli, unaweza ukasema mimi na dive vipi hapa naenda. Sawa? Maana yake wachezaji wako 20 karibu 30 nzima na kitu. Si ndio wachezaji wa Yanga? Walioumia ni wachezaji wangapi? Saba.
Saba.
Si ndio? Wachezaji waliobaki 20 ngapi? 23. Au tufanye 22. Sawa? Sasa nakuuliza wewe ndugu mwandishi. Kikosi cha Yanga wachezaji waliobaki 22 wanaweza kweli washindwe kupigana na Mtibwa? Inashindikana kupigana na Mtibwa? Wachezaji wa Yanga Afrika wanaweza kweli wasicheze na TRA waliokuwepo? Yaani hawezi kupambana? Unataka kuniaminisha, si ndio? Tunakuja upande, mimi nitakuwa tofauti kidogo na yule Uchebe, sababu wale hawasemagi ukweli.
Wewe ni mtu wa kusema ukweli.
Wale hawasemagi ukweli hata siku moja.
Eh? Wewe unamaanisha kwamba
We yule akisema ukweli yule afiki pale makao makuu.
Wewe unamaanisha kwamba Yanga mna kikosi cha kaukankuvae?
Nisikilize, anayefanya hivyo kwanza ni kocha, kwamba kukifanya kikosi kuwa finyu zaidi. Sawa eh? Mimi nitarudisha nyuma kidogo na Yanga Afrika. Kidogo nitazungumzia kipindi cha Nabi. Tulikuwa na kikosi akikuwa kipana kama hiki. Tulienda kucheza na klabu Afrikana. Tukarudi hapa tujapoa. Bodi ya ligi hii ikatupa kwa tuambia tuende Mwanza tukacheze na Kagera Sugar. Kagera ambao wamepumzika karibu siku 15 nzima. Sawa, hajacheza mechi. Yanga imesha kwenye airport pale, imekaa airport masaa matatu sijui manne, mawili, wakapanda ndege safari Mwanza. Wamefika jioni ya leo, kesho ndo mechi. Tukatwanga kule mechi na nani yule na Kagera. Naye tukashinda, goli alifunga Mzize. Wao wakapata penati, Diarra akacheza. Sawa? Na ilinyesha mvua kweli kweli. Lakini wachezaji uliona spirit wa wachezaji. Baada ya pale tukarudi tena Dar es Salaam tukacheza tena. Sasa ni kweli bodi ya ligi na tubana Yanga Afrika. Ni kweli bodi ya ligi wanachotutendea sio haki. Sawa? Kinaeleweka kabisa sio haki. Lakini wewe kocha unajua kwamba mimi na mechi back to back, si ndio? Nakuuliza una mechi back to back. Kwa ajili gani unatumia wachezaji hao hao tu kila siku? Faridi Musa hayupo. Kibwana hayupo. Yao Yao hayupo. Sawa, Lasini Kuma hayupo. Aziz Andabwile hayupo. Kina Ninju hawapo. Kina Shani hawapo. Umeelewa vizuri? Sasa wewe ufanye rotation kwa sababu ipi? Na wachezaji unao. Ina maana unataka kunaaminisha wachezaji wote ndio wataja mimi hawezi kucheza mechi na Mtibwa. Eh? Wewe nakuuliza ndugu mchezaji. Ndugu mtangazaji. Hawa akina Ninju, si ndio? Huyu leo tunaye muimba striker wetu Mzize. Alianza mbele ya nani? Huyu Zambia huyu nani huyu? Musonda, si ndio? Musonda anakaa benchi Zambia, yani yeye anaanza. Yuko bwana ndogo tu. Anaingia hesabu. Sawa? Mpaka anacheza. Sasa leo wachezaji unao, uwape hata dakika 20. Unafanya rotation ikiwa kocha unafanya rotation. Ni kweli wachezaji wetu wameumia wengi. Kikosi cha kwanza ni kweli tunatetereka. Lakini wewe uliokuwepo nao, kocha mzuri unajua nyakati gani za kwenda, nini nifanye. Kipindi hiko cha Nabi mwenzake alikuwa anajua kikosi hiki kitacheza mechi za kimataifa. Kikosi hiki kwenye ligi nitafanya rotation. Nitabadilisha hawa, atacheza hawa, kina Faridi Musa atacheza namba 3, huyu Kibwana atakaa ubavu wa kulia. Sawa? Lomalisa anasubiri benchi. Umeelewa vizuri? Maana yake ninachotukuja hapo kina nini? Mkane tumeona mechi za maamuzi ilikuwa anacheza kipindi cha Nabi.
Sijui naelewa vizuri. Imeenda kipindi cha Gamondi, Nkane alicheza vile vile. Alicheza namba 2 mechi na Singida. Watu wote tuliona, tulishangaa Gamondi alimchezesha kule Zanzibar. Sasa kocha huyu wachezaji hawapandishi kiwango. Hata kama wamechoka, hata kama hawapo. Kuna wachezaji toka kwanza msimu wa ligi mpaka mwisho, mpaka sasa hivi hajacheza mchezaji kwenye ligi hata mechi moja. Si ndio? Sasa hapa utasingizia nini?
So, kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga mlileta kocha kawaida?
Hii timu ya kocha, unaelewa, kuchamba sana kutoka na uchafu mwingi.
Eh?
Kuchamba sana kutoka na uchafu mwingi.
Unamaanisha nini hapa?
Namaanisha nini?
Eh.
Watu walisema Romain Folz sio kocha, si ndio? Details za mpira mtu atoe atoi, anakuambia tucheze mpira, gusa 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 tucheze. Toa detail vizuri. Romain Folz sio kocha ipi? Romain Folz huyu huyo ndo alokuja kumprove nani? Nani huyu Aziz Andabwile. Romain Folz ndo aliyokuja kumrudisha nani kwenye fomu mpaka kaitwa timu ya taifa Bakari Nondo Mwamnyeto, si ndio? Romain Folz huyo huyo ambayo set pieces anazitumia. Romain Folz huyo huyo kona ilikuwa anafunga, si ndio? Romain Folz huyo huyo tukienda kushambulia Yanga inakuwa na hatari zaidi, si ndio? Lakini watu walikuja tukalishana matango pori, tabia za kipumbavu, tukasema sio kocha hatoshi kwa sababu ya kutoka mechi na Mbeya City sare, si ndio? Wanamwambia kocha huyu unacheza ambao unashikilia peke chini. Niambie mechi gani tuliocheza sisi ambao Romain Folz kushambulia? Wangola baba wagumu. Tumecheza na timu ya Angola, usione toka historia sisi hatujawahi kupata matokeo. Tumeenda Angola tumeshinda goli 3. Tumerudi hapa tumefunga goli 2.
Sawa.
Romain Folz huyo huyo tunaenda na Mbeya City ambayo yani kocha Gamondi hajapata matokeo uwanja wa Mbeya City. Nani huyu Ubwege, nani aliotoka huyu, nani kocha wetu wa kwanza huyu, sawa, yule babu yule hajapata matokeo, sawa, uwanja ule mgumu. Tumeenda kule kocha atoke, tumeenda kule tumeenda kufungwa goli 1, sawa. Lakini ukiangalia mashambulizi tuliyofanya sisi kule ya hatari kuliko wao wapinzani. Tumerudi hapa na Malawi kapewa kocha Mabedi ndani ya siku 2 tu, ndani ya siku 3 afanye vile, tumeshinda goli 2. Unataka uniambia Mabedi kama alikuwepo mzuri wa kuibadilisha timu, mbona kuachiwa timu? Kama Mabedi tunamuona alitufikisha kwenye nchi ya ahadi na akatuvusha pale ya uwanja Taifa, ni kocha mzuri, mbona Yanga kumwachia timu? Umeelewa vizuri? Maana yake tumemtoa Romain Folz, tumemleta huyu tukasema huyu ndio kocha. Haya, niambie wewe mwana Yanga, hii timu ya Yanga Afrika toka amekuja huyu kocha, niambie umewahi kuona Yanga Afrika unaona sasa hivi tunapiga pasi hata 10 15 mechi zote za kimataifa?
Pasi hazipigwi.
Yanga Afrika mara mwisho kuiona na defense sijui mwaka gani, lakini mechi zote tunakaa golini, nyuma ya goli tu. Umeelewa? Tumeenda mechi na FAR Rabat tumekaa golini kwanza asubuhi mpaka jioni. Tumerudi hapa mechi na Al Ahly tumekaa golini mwisho mpaka jioni. Tumeenda kule kucheza na Kabaye tumekaa golini nyota mchezo Diarra tu. Sawa? Sasa habadiliki. Yaani timu unabadilika. Kuna watu wanasema wamechoka mechi za kimataifa mfululizo. Eh bwana, kwa hiyo tumecheza peke yetu mechi za kimataifa. Yanga tumecheza peke yetu mechi za kimataifa. Sisi tumecheza wote, si ndio? Tumerudi hapa. Kwa maana hiyo ndio watu wanatunyanyasa, wanatubana, nafasi zinatubana, lakini kocha mzuri ni kufanya rotation.
Sawa. Wanahusishwa pia viongozi kwa sajili ambazo pia wamezifanya. Kwamba Yanga kufanya vibaya hivi sasa viongozi nao pia wanahusika.
Hii dirisha dogo anayehusika kocha kwanza aliotuingiza Nkenge. Sawa? Aliotuingiza Nkenge. Kwanza dirisha dogo, mimi naanza dirisha dogo. Kocha kamleta Buba. Sawa? Lakini Buba huyo hachezi. Kaka benchi. Ni mchezaji aliyosajiliwa kwa hiyo. Nimeona mwenzangu kamsifia sana. Ni kweli wana Yanga inafika sehemu tunasifia, lakini sasa nje ya kamera mbona tunaongea tofauti? Sababu hao wote waliosifia kwenye ndani ya kamera, waliosifia hapa nje ya kamera wanasema mbovu. Nkane na Buba nani yuko amani? Faridi na Buba wewe unachukua nani? Si ndio? La kwanza. La pili, kuferi kwenye nani usajili ni jambo ndio la kawaida, lakini msimu huu lazima tukubali kuna vitu tumevipitia sio sawa, na hii iwe fundisho ambayo kwa watu ambao tunaanza kuwapa majina wachezaji kabla bado hawajacheza mechi. Sijui unaelewa vizuri. Leo hivi tulimuona Romain Folz amchezeshi Kante, si ndio? Tulimuona Romain Folz amchezeshi huyu nani aliondoka huyu mchezaji wa Kua, si ndio? Walimtukana kweli kweli. Mbona alivyoondoka Romain Folz na wale wachezaji wote wakatimuliwa? Maana yake Romain Folz alikuwa sahihi kwamba hawa ndio ni wachezaji, lakini sio wachezaji wenye kiwango kuendana na mimi, lakini tumewatimua. Hapo ndo tulipoanza kuyumba, Lakini hapo hapo tulipoanza kuyumba mpaka sasa hivi, ni kweli lazima tukubali tumetetereka.
Yanga.
Tumetetereka. Umeelewa? Kwenye usajili tumetetereka. Wachezaji tulioingiza waje wasaidie wamekuwa nakaa benchi. Wachezaji ambao tulioingiza waje wasaidie hawapo. Leo wako wale wale. Kwa maana lazima tutumie nyumba ya zamani, nyumba mpya ikiwa imebomoka, rudi kwenye nani lile jambo la zamani lile ulipohama pale zamani. Na ndio maana naambia ulipohama usihame kwa mbwembwe.
Unaona ukichukua ubingwa mbele ya mpinzani wako Simba ambaye anafanya vizuri.
Umeelewa? Yanga kama neno moja wazungu wanatamka the hard way, njia ngumu, lakini mwisho wa siku utasikia mangungu hafai. Umeelewa vizuri? Yanga kuna neno wazungu the hard way, njia ngumu, tunabeba kombe.
Yanga mnabeba.
Umeelewa? Yanga tunabeba kombe pamoja na fitina zote za nje ya uwanja na ndani ya uwanja, kwenye marefari mpaka nje ya bodi ya ligi. Lakini Yanga kubeba kombe kama unavyoona wewe na Israeli akupigie hodi. Lazima tutabeba kombe, tunza iklipu na iklipu wana Yanga waitunze na wana Simba waitunze na waandishi wa habari wote waitunze. Mtakuja nyumbani kunyamavi.
Sawa.
Wa Yanga sipobeba kombe msimu huu, mnipeleke Sipengo pale mkaniogeshe mavi.
Sawa, tumalizie Elie Mpanzu kusalia Simba. Young Africans mlionekana kama kumuhitaji sana. Hatimaye amesalia Simba kwa miaka 2.
Na ni Mpanzu. Da. Unajua wewe unanichomekea sana, hilo no comment. Lakini utanifanya mimi nipasuke. Utanifanya niongee ukweli. Utanifanya mimi niende kwenye usahihi.
Ukweli gani ambao unaufahamu?
Nani Mpanzu? Wenzangu nimeona wamesema walikuwa hamtaki. Mpanzu sisi, Mpanzu kabisa ilikuwa tunamtaka. Mpanzu sisi ilikuwa tunamtaka bwana. Na mimi mwenyewe namuhitaji.
Mlikuwa mnamuhitaji Yanga.
Namuhitaji sasa unajua kuna nyakati lazima uongee ukweli. Sasa utakuwa mnafiki mpaka lini shehe? Wewe unataka unijulisha kwamba Mpanzu mbovu? Nakuuliza, unataka kuniambia Mpanzu mbovu kabisa? Yaani hawezi kucheza Yanga kabisa Mpanzu? Ah, huo ushabiki sasa.
Usome sema hapa mashabiki.
Ah, huo ushabiki ndio ushabiki huo mimi sitaki bwana.
Wewe mashabiki wenzako wa Young Africans.
Ushabiki Simba mbovu kweli. Simba kweli kama watu waliovaa bikini ni kweli. Umeelewa? Ukipiga hapa na Mbezi imo, lakini kwa mchezaji ukiniambia nichague, si ndio? Ah, Mpanzu mimi naondoka naye. Mpanzu huku Pacome, huku Mpanzu, huku Depo juu, Mzinze ndo akirudi msimu ujao. Alafu huku Dube anasubiri pale. Baba, ugali moto, mboga moto, ugali ule tayari.
Kwa ni kweli pale leo hii Yanga akienda Mpanzu kuna mtu anakaa benchi.
Eh?
Mpanzu pale Yanga.
Ah, sasa wewe unauliza kweli, yani kama Buba anakaa benchi kwa waliokuwepo, sasa akija Mpanzu itakuwaje? Yaani unauliza kweli Mpanzu akija achezi kweli?
Yanga pale.
Eh? Unauliza kweli Mpanzu akija Yanga achezi? Ah, anacheza bwana. Wewe hebu acha nisikilize mimi sio mnafiki ujue. Mimi sio mnafiki. Na kitu kigumu watu kusifiana. Yanga na Simba kazi yake kupondana tu kwanza asubuhi mpaka jioni. Umeelewa vizuri? Lakini Mpanzu akija Yanga anacheza.
Anacheza moja kwa moja.
Anacheza shehe. Anacheza. Mimi sitaki kupepesa macho, hakuna nini nilipa hela shehe.
Kwa hiyo hii taarifa imemuumiza sana, imemuumiza nyie mashabiki wa Young Africans.
Sijui labda wenzangu ijawaumiza, lakini mie ilikuwa na harakati kabisa kwamba nilitaka huyu asajiliwe Yanga kabisa.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kivisawala anayepiga miguu yote, kumpata winga anayepiga miguu yote shehe kiufasaha, winga mwenye kuingia ya kisasa Mpanzu. Jamani, tuache unafiki. Tuache unafiki. Unajua mimi sio kama kile Kisugwe.
Sahi.
Mimi sio kama Kijibi 64. Sisifii kitu kizuri. Yaani usifie hadharani, usisifie ukienda chooni.
Sahi.
Sababu chooni mavi magumu ukinya hii Mpanzu senge nzuri, haitakiwi hiyo. Wewe sifia hapa hadharani. Umeelewa vizuri? Ukienda kunywa unasema Pacome yule. Umeelewa vizuri? Sasa Pacome sifia hapa kwenye kamera.
Wapo pia wachambuzi ambao walisema kwamba Mpanzu kile kipindi Mpanzu anafanya vibaya. Wakasema kwamba Mpanzu ana mapenzi na Yanga. Hatimaye sasa iko wapi?
Ana hakuna mchezaji aliona mapenzi bwana wewe. Usimpe hela yake afu uone. Mchezaji hakuna sio na mapenzi, aliona mapenzi shabiki tu, mimi nakataa duniani kote kule.
Kwa hiyo ina maana mchambuzi yule ni kama
Nani siasa faili? Kwani wewe unashindwa kumtaja vipi? Mapenzi hakuna kwenye mpira kwa mchezaji.
Wewe unamwambia nini Hans Rafael?
Udadadeki, sio mchambuzi. Wao wote katulie katulie tu, leo anasema hili, asubuhi anasema hili. Tanzania hapa hakuna wachambuzi, kuna wachafuzi. Umeelewa vizuri? Asubuhi mchambuzi anasema hili, jua likizama hili anasema hili, asubuhi mchana jua anasema hili, kesho anasema hili. Nilisema ilikuwa nyingi kwa wachambuzi kudadadeki.
Kwa hiyo ni kama Simba wamewaziba midomo wachambuzi.
Ah, sikaja Mo. Sasa amekuja Mo kapiga naye picha, kasa saini miaka miwili tayari. Asubuhi leo saa 3. Ah, unasemaje sasa? Wewe mchambuzi unaongopea wana Yanga huko. Wanakaa wanakuamini, wanakufollow kila kitu. Unajua watu wanatafuta followers.
Basi sasa ukitafuta followers usiongope sana. Wewe ongea tu ukweli kwamba Mpanzu labda Yanga wanamtaka lakini bado hajasaini. Umeelewa? Lakini ukisema moyo uko huku, hiki kiko huku, hiki kiko huku, huo unaonekana ushamba. Hakuna wachambuzi Tanzania. Bora nyinyi waandishi wa habari mnapochukua habari za udaku udaku, unaona bwana zina tweet kuliko kuwafuatisha wachambuzi. Mimi katika maisha yangu hakuna mchambuzi hata mmoja anayemfuatisha. Hata mmoja, hata mmoja. Yaani kuniambia mchambuzi fulani kaongea neno fulani, mimi nisikilize. Yaani wote katuli katuli, wote nani tu wa hovyo tu. Yaani wote.
Tuweke nukta ndugu yangu. Shukrani sana.
Nukta ndugu yangu tuweke na hapa kumalizia. Neno la mwisho nataka kuwasui halo wanetembeza pesa Yanga Afrika mradi utawala injinia wa Nkate Bogo. Amake hiyo nyinyi hamjui. Hiyo ipo kwangu peke yangu. Hawa wameshindwa kuongea hapa, wanaogopa kwa sababu wanapewa 200 200 na watu wengine. Umeelewa vizuri? Kuna kikundi maalumu kinasambaza fedha. Timu inafanya vibaya ile. Timu inafanya vibaya ile. Inaenda kwenye uchaguzi, wanapanga mikakati injinia adondoke. Wanapanga mikakati, watu wanataka utawala pale. Wanataka kwenye ujumbe waingie. Sasa kuna kikundi kimeundwa huku nyuma huku. Watu wa Yanga wa ndani kabisa wataelewa. Hawa jambanani hawezi kuelewa hizo kwa sababu hawa kazi yao ni kuongea tu kama hivi kelele kelele tu, hafuatilii. Yanga yako fuatilia ujue kiini kipi. Na ndio maana nasema hivi, kuna watu wapo wameunda rasmi kabisa hii Yanga wanaitetelesha makusudi kabisa. Yanga wanaitetelesha. Tunaenda kwenye uchaguzi, tunaenda kwenye taratibu za kujenga uwanja. Kuna watu ilikuwa hawataki hata apewe GSM tenda ya uwanja. Watu wanatumia nguvu kubwa. Shehe amekuja mtu mwenye hela anatia vurugu tu Yanga pale. Ndio maana unaona watu wanafika karibu na goli wanaopeana pasi. Haya tutaongea siku nyingine shehe.
Bwana ndugu yangu tutaweka shukrani sana.
Leo sipasui haya. Haya.